Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu, nikitumai kwamba nyote mu wazima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine ambapo tunakutana katika jamvi letu la mkulima, lengo letu likiwa ni kukupa fursa ya kujionea kilimo mbalimbali kinachofanywa na wakulima mbalimbali humu nchini na jinsi ya kuboresha maisha yetu. Kama ilivyo desturi, mimi ni wako Frederick Mbala. Kiwavi yoyote yule, licha ya sura yake mbaya, madhara yake pia ni mabaya na makubwa iwapo watashambulia shamba lako. Armyworm ni aina ya kiwavi aliyetambuliwa hivi majuzi haswa na wakuzi wa mahindi, na hushambulia mahindi yanapokuwa madogo au yanapoanza kukua, na wana uwezo wa kumaliza nusu ekari ya shamba lako kwa siku moja iwapo ni wengi. Karibu Muguga ujionee.
Kilimo kikiwa uti wa mgongo nchini Kenya, mahindi ni tegemeo kubwa sana kwa upande wa lishe na uuzaji. Ili kila msimu kuwe na mahindi ya kutosha, lazima mahindi yapandwe kwa wingi. Lakini upanzi wa mahindi hukumbwa na changamoto nyingi, hivyo kudidimia.
Wakulima wa mahindi wanakumbana na shida tofauti, moja ikiwa ni magonjwa kama vile mosaic virus, na ingine inaitwa MLND, kuna ingine inaitwa rust na kuna ingine inaitwa head smut.
Fall armyworm ni kiwavi ambayo huenda mzunguko kamili kutoka kwa yai, lava, pupa hadi kuwa kiwavi. Kiwavi wa kike hutaga mayai kati ya 150 hadi 200 na licha ya kuwa mdogo huyaficha ili yasishambuliwe.
Hawa wadudu wanakuanga na stage nne. Ya kwanza inakuanga mayai, ya pili inakuanga pupa, ya tatu larva, alafu ya nne ni adult. Sasa hii mdudu akiwa mayai, akiwa pande ya larva ndio anakula mahindi yetu sana. Anaharibu mahindi mpaka anaweza haribu shamba ukute 80% imeharibiwa. Na akiharibu hiyo mahindi, maybe sasa unatakiwa upige dawa, lakini hiyo dawa ni bei kali.
Armyworm wana uwezo wa kupeperuka hadi kilomita 30 kwa usiku moja ikitegemea upepo ulivyo, na usiku ndio huwa wakati wao huvamia mimea sana.
Armyworm anashambulia mahindi ikimea tu kama imefikisha matawi tatu, armyworm anaanza kushambulia mahindi yako na anaweza maliza hiyo mahindi iwe hata hutaitambua, hutajua kama ulikuwa umepanda mahindi.
Kiwavi hiki cha Fall armyworm huwa cha rangi ya kijani, hudhurungi ama mweusi ikitegemea amefika wapi katika ukuzi wake. Kiwavi aliyekomaa huwa na kijirangi cheupe kati ya macho. Iwapo utamwona mdudu huyu kwa shamba lako, nyunyiza dawa upesi.
Vile tuna arifu wakulima wetu, tunaambia kama kuna madawa ambayo inaweza pigwa ili iue hawa wadudu, lakini hiyo madawa kama mkulima ataweza, yenyewe iko na bei kidogo. Juu kama kuna dawa inaitwa Escort 19C inauzwa kwa bei ya shilingi 700 kwa milimita 100. Hiyo ni dawa ambayo wakulima wanaweza tumia, lakini hata wakienda kwa maagrovet wanaweza patiwa madawa aina zingine ambayo wanaweza piga na wazuia hii wadudu.
Nyunyiza dawa angalau mara tatu ukianza wakati mahindi yako yana wiki 2 na unyunyize wakati wa jioni wakati viwavi hao wanajitokeza kushambulia mmea. Usipande mmea mpya karibu na mmea ulioathiriwa na ingekuwa vyema iwapo ungepanda zile mbegu zenye gamba gumu.
Mahindi aina tofauti, na kuna zile tumeona kama hawa wadudu wanashambulia sana. Kuna mkulima mmoja nilikuwa nimetembea kwake na akaniambia alikuwa amepanda mahindi aina ya kwa anasema yake alikuwa anaita KH 546A ambayo imetengenezwa na kampuni inaitwa Olerai. Na aliniambia ameona hiyo mahindi haijashambuliwa kama mahindi ile ingine imepandwa na wakulima wenzake. So ningehimiza wakulima wakiandamana na maafisa wa kilimo ambao wanaweza wasaidia na waambie ni mahindi gani wanaweza panda ambayo haitashambuliwa na hawa wadudu.
Tukiwa katika pilka pilka zetu za kutembelea wakulima eneo hili la Muguga, tulikutana na Mama Esther naye akiwa katika pilka pilka zake za kung'oa mahindi. Tulitaka kujua ni kwa nini anafanya hivyo.
Wa mahindi, viazi, Na maharagwe. Tumeing'oa kwa sababu imegomewa na wadudu.
Baada ya kuvamiwa na kiwavi, hindi hudhoofika na kutoweza kuzaa ama kuendelea kukua. Kutambua iwapo hindi lako lina mdudu huyu ni rahisi sana. Majani ya mimea yako yatakuwa yametobolewa mashimo mengi. Kutakuwa na kinyesi cheusi kwa mmea pia.
Sasa hii mdudu mimi siwezi kukuelezea ni mdudu wa aina gani, kwa sababu nilikuwa namuona 1984. Sasa nimemuona wakati nilikuja kulimia hizi chakula zikiwa ndogo, nikampata hapo tu na anang'eng'ana tu na kula mahindi. Sasa nikaona afadhali nizitoe nipatie ng'ombe.
Si Muguga tu kuliko athiriwa na mdudu huyu. Baringo, Bungoma, Kakamega, Siaya, Nandi, Nakuru ni baadhi ya maeneo yaliyovamiwa na kiwavi huyu. Kiwavi huyu hashambulii mahindi tu.
Wakati inaanza kumea ndio tulianza kuziona mpaka inakula mpaka viazi, kwa sababu tukitoa viazi tunaona zinakuliwa na hawa wadudu. Hata pahali pengine nilikuwa nalima zinakula mpaka maharagwe. Sasa ni mdudu ambaye anakula kila kitu.
Kuna dawa ya kuangamiza kiwavi huyu iwapo ndio tu wameanza kuvamia shamba lako, lakini si wakulima wengi wanaweza kuipata.
Hatujai kung'ang'ana na madawa kwa sababu hatuna na pesa za madawa. Sasa ni vile tu tunaona tu tuzitoe tupatie ng'ombe.
Ili kuwapa msaada, Wizara ya Kilimo ikishirikiana na vituo mbalimbali kama vile KALRO, KEPHIS, ICIPE, Pest Control Products Board, Center for Agriculture and Bioscience International na ikitia ndani Food and Agriculture Organization na zinginezo, wako tayari kwa ushauri wowote kuhusu jinsi ya kukabiliana na kiwavi huyu.
Army worm huvamia mimea mingine shambani, si mahindi tu pekee. Unapopanda mimea yako, fuatilia ndiposa uchunguze ukuzi wake. Iwapo shamba jirani limevamiwa na wadudu, basi hakikisha kwamba hutapanda mimea kama ya jirani yako, kwani wadudu wale watahamia katika shamba lako na kulivamia.